Naam, baada ya ndugu Humphrey Polepole kuzungumza na umma wa Watanzania na ulimwengu kwa ujumla kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na mambo kadha wa kadha yanayoendelea nchini, Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza ameandika katika ukurasa wake wa Facebook akisema kwamba wote tuko njia panda. Anasema tupande gari gani? Anasema Humphrey Polepole ametuweka njia panda sote. Anayedhani hayuko njia panda, yawezekana tayari ni abiria wa gari la mbele. Tutafakari. Anasema jambo la kwanza, kuna watu usipowasikiliza ni hasara, ukiwasikiliza ni hasara pia. Humphrey Polepole ni mmoja wao. Usipomsikiliza unakosa mengi, ukimsikiliza anakushawishi kutenguka katika baadhi ya misimamo yako. Chagua kwa hekima. Jambo la pili anasema nani ni bora, shetani aletaye habari njema au malaika aletaye habari mbaya? Tuangalie kwa makini vipaumbele vyetu, Mungu, taifa au chama, vya chama, taifa na Mungu. Anasema chagua kwa hekima. Jambo la tatu anasema twaweza kumpuuza Humphrey Polepole. Je, tutapuuza madhara ya kumpuuza? Chagua kwa busara kati ya kupuuza huku usiweze kupuuza madhara ya upuuzi wako. Kama anasema uongo, anamdanganya nani? Mungu, wananchi au yeye mwenyewe? Jambo la nne anasema kama ni kweli tufanyeje? Kama ni uongo tufanyeje? Kwa nini aliyoyasema yanafanana na imani na uzoefu wetu? Kwa nini wanaosema aliyoyasema ni uongo hata wao wanajiona ni waongo? Tano, anasema viapo vyetu viko njia panda, kukiuka kiapo cha kusema kweli au kutunza kiapo kwa kuficha ukweli. Tunapoapa twamwapia mwanadamu au Mungu? Tukishupaza shingo impunity, twamfanyia Polepole katiba au wananchi? Namba sita anasema hatujui tumefikaje hapa. Tuna uwezo wa kujua tutokaje, tutokeje. Tulinde kura moyoni, tutiki wakati imeshatikiwa, tusubiri reform, tupige kura kuamua kama tuchague au tusichague. Anasema unyenyekevu si udhaifu, turudi mezani. Ukweli uliochelewa ni bora kuliko uongo unaofariji. Hakuna toba iliyochelewa. Baada ya andiko lake hilo, baadhi ya wasomaji wake wanatoa maoni mbalimbali, akiwemo Emmanuel Sule anasema, ndugu wa Tanzania, mtenda dhambi akianza kutubu tusiangalie wingi na ukubwa wa dhambi zake za nyuma, tuanzie hapo hapo kwenye toba yake ili tuone zaidi dhambi zilizoko mbele. Huyu ameamua kusema, na hii haijalishi alikuwa mnufaika ama la. Jambo la msingi hapa ni kiwango chake cha uthubutu wa kusema, kusudi taifa liangalie na liweke mizani sawa, hasa wananchi tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu. Niazon Bukoke anasema maskofu kweli na ushahidi upo wazi, kwa nini msifanye maamuzi tu na wananchi wote watafuata tu, makundi yote yanayopenda demokrasia, utangazieni umma. Juvenile Mosha anasema sawa ya kulinda kura yako ni kukaa nayo nyumbani. Saidi Kalembo anasema kama kuna maumivu makali kuliko maumivu ya jino basi ni pale unaposikia kwamba uprofesa unakuwa sawa na ujinga. Charles Ruiza anasema kiburi na kutoogopa maneno, mambo yote ndani na nje yanathibitika. Moshi RD anasema kumbe Polepole amekuja kutusanua wale wapwa waliokuwa wanasema Oktoba wanatiki, kumbe walikuwa wanatuambia watu watatiki kwa ajili yetu. Kazi ya haki ni kazi ngumu sana. Faustin anasema mi nadhani tumzingatie, kikubwa amekiri na kuomba msamaha kwa ubaya wote aliowahi kufanya huko nyuma. Hata Sauli alikuwa mtenda maovu, ila alipoisikia sauti ya Mungu akabadilika na kuwa mwema. Tusimpuze. Strotonic Mario anasema tafakuri ya kina, ila mimi naonelea tu kwamba hatuna haya ya kwenda kutiki ambapo pameshatikiwa, bali tulinde kura moyoni, maana kuwapuuza ni bora kuliko upuuzi wangu wa kutokuchagua kwa hekima. Elson Glesoimo anasema NB sorry kwa wafuasi wa Polepole kwa mawazo yangu haya, but imani yangu inaniambia kwamba Wakina Mpina, Polepole na wahuni wengine wameamua ku create haya maigizo ya. Ameendelea na maoni yake hapo. Azaveri Lwaitama anasema.